Naam, ndugu mpendwa msikilizaji, ndugu mpendwa mtazamaji, hizi hapa ni taarifa za ibada. Ibada taarifa zake kama kawaida huwa tunawajulisha watu ambao wamesajiliwa au watu ambao wamejiunga Freemason na wako wapi, wanaishi mazingira yapi, na kama kawaida chama hatutaji majina, bali tunakuambia nchi hii ina watu wangapi, nchi hii ina watu wangapi. Hivyo huwa hatutaji majina wala kuonyesha sura ya mtu. Basi hapa naenda kukwambia idadi ya wanachama waliosajiliwa mwezi huu na nchi zao, mahali penye wanatoka. Kama huja subscribe channel hii, subscribe hapo, gusa kwenye alama hiyo ya kengele nyekundu. Baada ya kugusa hiyo nyekundu, hakikisha kwamba umewasha alama ya kengele. Taarifa zote zitakuwa zinakufikia mahali ulipo. Tunakukaribisha sana katika Freemason Tanzania. Basi hapo naanza kabisa kuambia wanachama wenye wamesajiliwa mwezi huu wa 8 mwaka 2022, leo hii tarehe 21. Nchi ambayo imeongoza kabisa haijawahi tokea, Urusi. Urusi imeongoza idadi ya watu wengi ambao wamesajiliwa mwezi huu. Urusi ina watu 73. Hiyo ni ya kwanza. Na nchi ya pili imekuwa Kenya. Kenya imechukua nafasi ya pili na watu 61. Nchi ya tatu imekuwa Tanzania, imekuja na watu 59. Nchi ya nne imekuwa Ujerumani, imekuja ikiwa na watu 54. Nchi ya tano imekuwa Uhispania au Spain, imekuja na watu 51. Basi nchi tano bora ndo hizo, nyingine nitawasomea kama kawaida. Amerika imekuja na watu 43. Kongo imekuja na watu 31. Zambia imekuja na watu 27. Hapa zimegongana nchi nne. Zambia watu 27, Mozambiki watu 27, Zimbabwe watu 27, Malawi watu 27, Uganda watu 17, Rwanda watu 13, Burundi watu 7, India watu 6, China watu 4, South Africa watu 4, nazo zimegongana. China pamoja na South Africa zote ni watu 4 4. Sudani Kusini watu 3, Malaysia watu 2, Ufaransa mtu mmoja, England mtu mmoja. Hiyo ndo idadi ya watu wenye wamesajiliwa mwezi huu. Nchi ya kwanza kama ulivyosikia, Urusi imeongoza, Kenya imefuata ya pili, Tanzania imefuata ikiwa ya tatu, Ujerumani nchi ya nne, Uhispania nchi ya tano. Amerika hiyo ni ya sita na watu 43. Kongo nayo ikaja na watu 31. Zambia watu 27, Mozambiki 27, Zimbabwe, Malawi wote 27. Uganda watu 17, Rwanda watu 13, Burundi watu 7, India watu 6. India na yenyewe imeshuka mwezi huu. China watu 4, South Africa watu 4, Sudani watu 3, Malaysia watu 2, Ufaransa mtu mmoja, England mtu mmoja. England na Ufaransa zenyewe mwezi huu zimeshuka. Sasa jumla ya wanachama wote ambao wamesajiliwa mwezi huu, idadi yao wamekuwa watu 538. Watu 538. Haijawahi tokea bila ofa. Ofa zilikuwa zinatokea kila mtu anayedaiwa kulipa nusu nusu, lakini haijafika idadi hii ya watu. Hii imetokea leo. Mwezi huu umeshangaza sana. Mwezi huu umekuwa wa bahati. Watu 538 ndani mwa mwezi mmoja tu. Haijawahi tokea. Haijawahi. Hii ni mara ya kwanza kabisa kutokea kitu kama hiki. Mwezi mmoja kujiunga watu 538. Ni wengi sana. Yaani haijawahi. Walikuwa wanajitahidi muda iliyopita wanafika watu 200, 300. Lakini haijawahi fika watu 400 au watu 500. Lakini mwezi huu watu 538. Ni kitu cha kushangaza sana. Mambo yapo yanabadilika kabisa. Mambo yanabadilika. Mkuu Lucifer yupo anatimiza sasa. Maana hawa ni watu wengi. Ni watu wengi kabisa. Basi ndugu, uapishaji, kila kitu kimeenda vizuri. Watu wamejiunga, umewasikiliza. Sasa leo tarehe 21. Sasa tumeanza rasmi usajili wa watu wapya. Kama unahitaji kujiunga, tupigie simu 07 8 40 11 80 mwisho 2. Kumbuka tupo Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, anza na kiunganishi 255. Kama upo Tanzania, andika 0 7 8 40 11 80 mwisho 2. Fanya hivyo kwa kutupigia simu ili tuweze kuwasiliana na uweze kuhudumiwa, uweze kuwa mwanachama wa chama cha Freemason. Subscribe channel hii, washa alama ya kengele, taarifa zote za chama cha Freemason zitakuwa zinakukuta hapo ulipo nyumbani kwako. Basi mpaka hapo, ndugu mpendwa msikilizaji, ndugu mpendwa mtazamaji, asante sana kwa kuanza nasi kufikia mwisho. Kwa heri.